Wajaluo wanasema Yesu ndiye komando. Wakikuyu wanasema Yesu ndiye komando. Atarudi kuchukua jeshi lake. Yesu ndiye komando, atarudi kuchukua wateule. Aye, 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 Yesu ndiye komando. Utukuzwe Bwana Mungu wa majeshi, uliyeshinda kifo hata na mauti, unastahili sifa zote na utukufu. Usifiwe milele hata na milele. Ayeye, komando, komando, Yesu ndiye komando. Komando, komando, Yahweh ndiye komando. Ayeye. Komando, komando, nani ndiye komando? Aye, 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 atarudi kuchukua walio wake, jeshi lake. Hae, hae, aye, Yesu ndiye komando. Atarudi kuchukua wateule.
Cheni tuombe. Tunakushukuru, tunakuinua Bwana, tunanyenyekea sana miguuni mwako, tukisema wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu Jehova, na hata hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, ile ni wewe tu Bwana. Baba, pokea sifa. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako la siku ya leo. Roho Mtakatifu utakuwa pamoja nasi, utatuongoza, utatunenea siku ya leo. Twajikosa sana tukiwa katika madhabahu haya siku ya leo, tukisema wewe tu Bwana utukuzwe, wewe Bwana tu tutawale mchana wa leo, kwa sababu tumekuona tangu asubuhi ukiwa pamoja nasi. Sante kwa mtumishi wako Jehova Mungu, amesimama madhabahu haya siku ya leo. Ni asante kwa sababu umempe neno la wakati Jehova, nasi twasema ni asante tukiwa katika mbele ya uso wako, na ni katika jina la Yesu twaomba na hata twakuamini. Asante.
Asante. Thank you, praise team. Asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa neema zake na fadhili zake ambazo ametupatia hivi leo, kwamba ameturuhusu tuwe hai, ameturuhusu tulisikie neno la Mungu, na ningetaka kuwakaribisha nyote mtuweze kulisikia neno hili. Wageni wetu karibuni, na wale ambao mko kwa mtandao karibuni sana tunaposikiliza neno la Bwana. Tunasoma leo katika kitabu cha Methali 29 mstari wa 18. Methali 29 mstari wake wa 18. Tunazungumza kuhusu ufunuo, unaweza kusema maono. Pasipo ufunuo watu huangamia, pasipo maono watu huangamia. Na Jumapili ya leo na Jumapili ijayo tutajifunza kutoka kwa mstari huu, pasipo maono watu huangamia.
Bwana, twakuomba ujifunue kwetu siku ya leo. Fungua macho yetu na masikio yetu siku ya leo, kwamba tukujue na uwezo wako. Amen. Ushawahi kusikia kutoka kwa Mungu? Ushawahi kuwa na ujuzi wa Mungu kuzungumza na wewe? Mimi binafsi nishawahi kuwa na mara ama na wakati nimesikia kutoka kwa Mungu. Mungu amejifunua na kufunua mambo kadha ama mambo fulani kwangu. Kuna wakati nimethibitisha kwamba Mungu kwa sauti amezungumza na mimi. Kuna wakati Mungu amezungumza nami kwa ndoto, na wakati mwingine Mungu akazungumza nami hata kwa maono. Kuna wakati mara nyingi nimeenda kwa mkutano, wakati mwingine nikaenda kanisani, nikahudhuria ibada na mikutano ya kanisa, na kuna wakati kweli Mungu amezungumza na mimi, wakati neno limekuwa likizungumzwa. Na wakati Mungu amekuwa akizungumza, wakati kama huo akapeana suluhisho ya changamoto ambazo nilikuwa nazo. Mungu akazungumza. Mimi hufurahi na kusisimuka sana ninaposikia ushuhuda wa wadugu na wadada mara kwa mara, ndugu ama dada akishuhudia akisema kwamba na Mungu alizungumza na mimi, kwamba nilikuwa kwa ndoto, nilikuwa nimelala na Mungu akanitokezea kwa ndoto, nilikuwa sijalala na Mungu akanitokezea kwa maono, nilikuwa ninasoma neno la Mungu na Mungu akazungumza pamoja nami, kwamba tulikuwa kwa ibada, na tulipokuwa kwa ibada neno la Mungu likazungumzwa na Mungu akazungumza nami. Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba Mungu wetu, Mungu ambaye mimi ninamwamini, ni Mungu ambaye huzungumza, ni Mungu ambaye hujifunua kwa watu wake. Si Mungu ambaye amenyamaza. Yeye ni tofauti na miungu ya Baali na miungu mingine ama wanadamu. Mungu wetu ni Mungu aliye hai, na ni Mungu ambaye huzungumza, na ni Mungu ambaye hajajificha, lakini yeye hujifunua kwa watu wake. Kwa wale ambao wanamtafuta, Mungu hujifunua. Siku moja Eliya akakutana na manabii wa Baali pale mlima Karmeli, na akawapa changamoto, akawaambia, tuombeni, tuliitie jina la Bwana, na yule Mungu ambaye atajibu kwa moto, huyo ndiye Mungu. Yule Mungu ambaye atajidhihirisha kwa uwezo na kwa moto, moto ushuke, huyo ndiye Mungu. Na manabii wa Baali, na walikuwa wengi, wakaita miungu yao, miungu ya Baali na ya Ashera na miungu mingine, na miungu hiyo haikusikia. Wakaitana mpaka jioni, mpaka Eliya akawachezea, akawaambia, muiteni kwa nguvu, yawezekana amelala, labda ameenda safari, muiteni kwa nguvu. Wakajikatakata, wakajaribu kumuita. Ilipofika masaa ya jioni, miungu hiyo haikuwa imewaitika. Na Eliya akawaambia, sasa miungu yenu imekataa kuwaitika, wacheni mimi nilitie jina la Mungu, Jehova Mungu wa Israeli. Na ilikuwa masaa ya kutoa dhabihu za jioni. Eliya akapanga mawe, akatengeneza madhabahu yaliyokuwa yameharibika, na akamuita Mungu. Kwa maneno machache, tena kwa wakati mfupi, akamwambia Mungu, siku ya leo jidhihirishe kwamba wewe ndiwe Mungu, na wewe ndiwe Mungu wa watu hawa. Na saa hiyo Mungu Akateremsha moto kutoka mbinguni, ukachoma dhabihu na ukalaba maji yote yaliyokuwa yamemwagiliwa dhabihu. Na watu wote wakainama kifudifudi wakamwabudu Mungu akisema kwamba Jehova ndiwe Bwana. Kwa sababu Mungu alijidhihirisha, Mungu aliongea. Je, unaamini kwamba Mungu huzungumza na watu wake? Unaamini kwamba Mungu hujifunua kwa watu wake? Ili Mungu asungumze na wewe, ili Mungu asungumze na mimi, jambo la kwanza ni lazima niamini. Niamini kwamba Mungu anazungumza. Biblia inasema katika Waebrania 11 mstari wa 6 kwamba yeye ambaye anaweza kumpendeza Mungu lazima amwamini kwamba yeye yupo. Ikiwa Mungu atazungumza na mtu hivi leo katika ibada ya leo, ni yule ambaye akija hapa hakuja tu kukutana na watu, hakuja tu kwa ibada ya kawaida ya Jumapili, lakini alikuja akiwa na tarajio na imani kwamba Mungu atazungumza na yeye na kwamba Mungu atakuwa kwa ibada na atazungumza. Na akawa na shauku na akawa anamtafuta Mungu na kumuuliza kwamba Bwana Mungu, niingiapo kanisani, ninapoenda kwa ibada, Mungu usungumze pamoja nami. Naomba kwamba siku ya leo Mungu asungumze na mtu mahali hapa. Na hata ninaamini kwamba tangu tulipoingia katika ibada hii kwamba Mungu amezungumza na watu kwa njia mbalimbali katika sehemu za ibada ambazo tumekuwa nazo. Ninaamini kwamba Mungu kuna watu amewahudumia, kuna watu amewazungumzia, kuna watu amewaponya, kuna watu amewaambia mambo fulani. Praise the name of the Lord. Na naomba kwamba tusitoke kwa ibada hii na tusikawahi toka kwa ibada yeyote ambao tutaweza kuwa sehemu yake kama Mungu hajazungumza pamoja nasi. Yeye anasema mahali wawili watatu wapo, mimi niko mahala hapa. Sikilizeni ndugu na dada zangu, siku ya leo Mungu yupo miongoni mwetu. Na kwa sababu yupo miongoni mwetu, inabidi asungumze na sisi, na itakuwa ni bahati mbaya sana Mungu akiwa kwa ibada kama hii na uende nyumbani na Mungu hajazungumza na wewe, na niende nyumbani na Mungu hajaongea na mimi. Naomba kwamba Mungu utazungumza pamoja nasi. Wewe Mungu mkuu, unasema mahali wawili watatu wapo upo. Kristo upo mahali hapa, Roho Mtakatifu u mahali hapa. Naomba kwamba kwa neno lako ambalo twalizungumza hivi leo, usungumze nasi, watokezee watu wako kwa ndoto, hata kwa maono, tukiwa katika ibada hii. Zungumza kwa watu wako kupitia kwa waamini wengine, na kwamba neno linalozungumzwa kutoka kwa kinywa cha Mungu hivi leo likaweze kutufikia. Mahali ambapo hapana maono, watu huangamia. Where there is no vision, watu huangamia. Biblia inazungumza katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza. Tunaweza soma andiko hilo. Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Yaani ufunuo haukuwa mwingi. Mungu hakuzungumza siku hizo, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Kaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, nenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahala pake, na Bwana alibariki neno lake. Nyakati za kuhani mkuu Eli, na Eli alihudumu kwa muda mrefu, na sasa ni mzee na vijana wake ni wakubwa. Na Samueli baada ya maombi ya Hana akazaliwa, na Hana akafanya kama vile alivyomwahidi Bwana, akampeleka Samueli katika nyumba ya Mungu, na Samueli akakaa katika nyumba ya Bwana. Saa hii tunasoma habari za Samueli. Samueli ni kijana aliye na miaka kadhaa, zaidi ya 10, ni 12 huko. Lakini sasa amekaa katika nyumba ya Mungu na hana ujuzi wa vile ambavyo Mungu anavyoongea. Na mahali ambapo tunaona ni kwamba Mungu anamuita. Na Mungu alipomuita Samueli, Samueli hakujua, akamwendea Eli. Na Eli akamwambia, sijakuita, karudi. Mara ya tatu hata Eli ndipo akagundua kwamba Mungu alikuwa anamuita Samueli. Na Biblia inasema hapakuwa na mafunuo mengi. Neno la Mungu lilikuwa adimu siku hizo. Neno la Mungu halikuzungumzwa kutoka mbinguni kwa wingi. Na mahali ambapo hapana ufunuo, watu huangamia. Na katika nyakati hizo, maana hakuna neno linalozungumzwa, vijana wa Eli wakaingia katika dhambi, wakawa wanafanya dhambi ndani ya hekalu, wakawa wanafanya usherati na usinzi na kutumia vibaya sadaka zilizotolewa. Na baadaye vita ikatokezea, na vijana wa Eli wakaenda na sanduku la agano, na sanduku la agano likachukuliwa na Wafilisti, na vijana wa Eli wakauliwa siku moja. Na Eli aliposikia vijana wake wameuawa na sanduku la agano limechukuliwa mateka, naye Eli akaanguka akakufa. Kwa sababu mahali ambapo hapana ufunuo pana kuangamia. Kwa sababu neno la Mungu halikuwa limesikika, Mungu hakuwa anaongea na wana wa Israeli. Sanduku la agano likaenda, kuhani mkuu akakufa, vijana wa kuhani mkuu wakakufa siku moja, Waisraeli wengi wakauliwa siku hiyo, wakakuwa chini ya utumwa wa Wafilisti. Kwa maana wakati hakuna mafunuo, wakati Mungu haongei, watu huangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati za Saul mfalme, Biblia inasema akaasi Mungu, naye Mungu akamwacha, na Samueli akafa. Na Saul hakuna mtu angeuliza kuhusu Mungu, na Mungu akawa haongei. Neno la Mungu likawa adimu, hapana mafunuo tena. Mpaka Saul akatamani afadhali Samueli angelikuwa, maana angeliniambia neno la Mungu. Na Saul akaondoka akaenda mashambani, amevaa mavazi mengine ili asiweze kujulikana ni mfalme. Na akafika kwa mama aliyekuwa na roho ya a divine spirit, alikuwa na roho ya utabuzi, alikuwa kama mganga. Sauli akaingia kwake. Sauli alipoingia kwake akamwambia yale anataka, na mama akakataa, kwa sababu katika Israeli ukiwa mchawi, ukiwa na roho wa utabuzi unauawa.
Na mama akakataa, lakini Sauli akaapa kwamba hawezi uawa. Na akamwambia, basi nikusaidie nini? Sauli akamwambia, niitie Samueli, niitie roho ya Samueli. Na yule mama alipoona Samueli akamjua na akajua huyu ni Sauli. Kamuuliza, kwa nini umenidanganya? Wewe ni mfalme. Kamwambia, ndio, lakini usiogope. Samueli, roho ya Samueli ikainuka, na Samueli akamuuliza Saul, kwa nini unaniamusha kutoka kwa amani yangu na unanikataza niendelee kulala? Samueli akamwambia, nimekuja kwa sababu nina shida, kwa sababu Mungu haongei, kwa sababu hakuna mahali, hakuna nabii, hakuna mtu anaweza kuniambia neno kutoka kwa Mungu, na nikaona nije kwako Samueli, hata kama ulilala. Samueli akamwambia, kwa sababu umefanya hivyo na wewe umeasi Mungu, kutakuwa na vita, na kesho saa kama hii wewe na vijana wako utakuwa pamoja nami, yaani utakufa. Kwa sababu mahali ambapo hakuna maono watu huangamia. Mahali ambapo hakuna neno la Mungu watu hufa, watu hupoteza mwelekeo, watu hukosa kujizuia. People go astray wakati neno la Mungu halizungumzwe. Mungu wakati haongei kuna maangamizo. Mungu zungumza na sisi leo na siku zote. Mungu zungumza na watumishi wako. Mungu zungumza na kanisa lako. Tusamehe dhambi, kwa sababu dhambi huzuia sisi kusikia sauti yako. Bwana, twatamani kusikia kutoka kwako. Neno la Mungu linatuambia katika Mathayo 4 mstari wa 4 kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. Ili kufanikiwa katika safari yetu ya kiroho, our Christian journey, our spiritual journey, ili tuweze kufaulu, tunahitaji siku zote, mara kwa mara, tunahitaji ufunuo. Safari yetu ya kila siku haifanani. Vita vya kesho hazifanani na vita vya leo. Changamoto za kesho, za mwaka kesho, hazifanani na za leo. Majaribu ya kesho hayafanani na majaribu ya leo. Maisha mwaka kesho hayafanani na maisha ya wakati ulipokuwa unaokoka. Kwa hivyo wokovu wa miaka 5 na miaka 10 na sauti ambayo Mungu alizungumza na wewe na mimi miaka iliyopita haiwezi kutusaidia kesho na wakati ujao. Kila siku, kila wakati tunapotembea na Mungu tunahitaji ufunuo wa Mungu. Tunahitaji Mungu kuzungumza na sisi, kwa sababu maisha na hali na changamoto zinabadilika kila uchao. Mbinu za shetani na jeshi lake zinabadilika kila uchao. Na hiyo ndio sababu lazima tuhitaji kila siku, kila wakati kusikia kutoka kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Tunahitajika Mungu asungumze na sisi. Tunahitaji Mungu asungumze na mtu binafsi kila wakati na kila mahali. Na Mungu asungumze na sisi kuhusu maisha yetu katika sehemu mbalimbali za maisha. Asungumze na sisi kuhusu maisha yetu ya kiroho, asungumze na sisi kuhusu kanisa letu, asungumze na sisi kuhusu jamii zetu, asungumze na sisi kuhusu biashara tunazozifanya, asungumze na sisi kuhusu taifa letu. Mungu asungumze na sisi kuhusu huduma tunazozifanya. Tunahitaji Mungu asungumze nasi. Hatutaki kuenenda kwa mazoea kwamba Mungu alizungumza na sisi and we are used to, tuliweza kusikia.
Hapana, ndio ni vizuri. Mungu alizungumza na sisi jana, alizungumza na mimi mwaka jana, hata leo asubuhi amezungumza na mimi, lakini hata leo jioni ninahitaji kumsikia Mungu akizungumza pamoja nami. Ninahitaji Mungu kumsikia Mungu akizungumza nami kesho. Mahali ambapo Mungu haongei, mahali ambapo hapana maono, mahali ambapo hapana ufunuo, watu huangamia. Wanaume wasiposikia kutoka kwa Mungu watashindwa kujizuia tamaa za mwili. Wanawake wasiposikia sauti ya Mungu watashindwa kujizuia kutoka kwa tamaa za mwili. Maana pasipo maono watu huenda mbali na sheria za Mungu na sheria ambazo zimewekwa. Neno la Mungu ndilo msaada kwetu. Praise the name of the Lord. Ni lini Mungu aliongea na wewe? Ni lini kweli Mungu alizungumza na wewe kwa ndoto ama kwa sauti? Ni lini tulikuja kanisani na Mungu akazungumza na wewe? Maisha ya watu wengi hayajabadilika kwa sababu akija katika ibada Mungu hazungumzi na wao. Wanalisikiliza neno kweli, lakini mioyo yao haipo radhi kusikia kutoka kwa Mungu. Na si kwamba Mungu haongei. Mungu huwa anaongea. Tunaweza kuwa hapa na Mungu asungumze na amsungumzie mtu amponye, lakini mwingine asisikie sauti ya Mungu, kwa sababu pia inajalisha matayarisho ya wewe na shauku yako ya kusikia kutoka kwa Mungu. Ulikuja hapa ukiwa na matarajio gani? Ulikuja hapa kwa sababu gani? Ulikuja kwa sababu wewe ni mshirika na ni vizuri. Ulikuja kwa sababu ukikosa utaulizwa na ni vizuri, kwa sababu ukiulizwa tena si vizuri. Ndio mambo haya. Lakini ikiwa ulikuja ukiwa na shauku kwamba mimi ninaenda, na ukaanza kujitayarisha kuanzia jana na juzi, sema Bwana, ninataka nikienda ibada Jumapili ya wiki hii isikuwe kawaida kwangu. Ninaomba kwamba Mungu wewe utaongea na mimi, kwamba nitakusikia wewe, kwamba utanena, nyimbo zikiibwa, uwepo wako katika ule uwepo nitakusikia. Wakati tunapata ufunuo, maisha yetu yanabadilika. Biblia inazungumza kuhusu Moses. Wakati tunapata ufunuo, hali zetu na maisha yetu zinabadilika. Watu wa kawaida wanakuwa watu wasiokuwa wa kawaida wakati wamesikia kutoka kwa Mungu. Wakati Mungu amezungumza, wakati Mungu amejifunua kwa mtu aliye mdhaifu, anakuwa mtu aliye na nguvu. Wakati Mungu amejifunua kwa mwenye dhambi, huyo mwenye dhambi hubadilika na huwa mtakatifu wa Mungu. Wakati mtu amesikia anapata ufunuo wa Mungu, hata huduma yake inabadilika. Jinsi anavyochukua mambo ya Mungu, jinsi anavyomtumikia Mungu, hali hiyo inabadilika wakati amepata ufunuo. Lakini asipopata ufunuo, huduma inakwisha. Pasipo ufunuo, huduma ya uimbaji haiwezi kuendelea. Pasipo ufunuo wa Mungu, huduma ya kufundisha, huduma ya kuhubiri haiwezi endelea. Pasipo kiongozi mara kwa mara kupata ufunuo kutoka kwa Mungu, kusikia kutoka kwa Mungu, huo uongozi unafika mwisho na inakuwa ni kazi ngumu. Ndugu zangu na dada zangu, ninaomba kwamba tusikie, masikio yetu yafunguliwe, masikio ya nje na masikio ya ndani, tumsikie Mungu. Mtu aseme amen. Praise the name of the Lord. Moses ameishi jangwani miaka 40 akichunga kondoo wa Yethro. Miaka 40 ako jangwani, lakini siku moja akapata kichaka kinaungua lakini hakiteketei, kinawaka moto lakini hakiteketei. Sema nataka nione ni nini hii, ni muujiza gani huu? Na alipokaribia akasikia sauti, Moses, Moses, vua viatu vyako, mahali umesimama ni mahali patakatifu. Akavua viatu vyake, akainama. Mungu akazungumza na mimi na yeye, akamwambia, ninakutuma Misri, uende ukawatoe watoto wangu Misri, uwapeleke Kanani. Wakawa na conversation na Mungu. Akamwambia Mungu, siwezi. Mungu akamwambia, utaweza na ni wewe utaenda. Una nini mkononi? Nina vibo mkononi. Weka vibo yako chini. Akaweka vibo chini, ikakuwa nyoka. Akaichukua tena na akawa convinced. Akamuuliza Mungu, nitasema ni nani aliyenituma? Utasema I am who I am, ndiye amekutuma. Na Moses akaondoka mahala pale, na jioni hiyo akaenda kurudisha kondoo wa Jethro. Akamwambia, mimi kazi ya kuchunga kondoo imefika mwisho. Akaulizwa, unaenda wapi? Ninarudi Misri. Misri mahali uliniambia walitaka kukuua, maana na wewe uliua mtu. Akasema, maana Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo amenitokea, amezungumza na mimi, ameniambia niende, na sina budi kwenda, ninaenda. Moses, mtu aliyetoroka kwa uoga, sasa anaenda kwa ujasiri kukutana na Farao. Na ni nani huyu? Unajua saa ingine tunaibaga kuhusu Farao na hatujui Farao alikuwa nani. Farao siku hizo Misri ilikuwa kama Amerika kwa ulimwengu wa sasa. Na Farao alikuwa ndiye mfalme na tena mmoja wa miungu wa Misri. Haikuwa rahisi kwamba mtu aende mbele ya Farao. Na huyu ni mtu aliyetoroka, ni mtu ambaye ameishi akitafutwa, ni mtu ambaye hata aliua mtu. Lakini sasa anaenda kwa ujasiri. Na ile habari anapelekea Farao si habari nzuri, ni habari baya, kwamba waachilie watu waondoke. Wewe unaonaje? Si umesikia juzi ati Somali wameclaim sehemu ya Kenya? Si mlisikia hiyo mambo hata iko? Siku hizo mliona yule mkubwa wa nchi hii amefanya nini? Akiongea akavaa sare za jeshi na akatoa taarifa akasema, aha, hata nchi moja ha. Wewe enda kwa Uhuru mwambie unataka watu wake 10, uone vile utafanya, uone kile utaona. Lakini hapa Moses anaenda kwa ujasiri, anamwambia watu hawa waende. Lakini kumbuka ana ujasiri kwa sababu mambo haya si yake, ameyapata kutoka kwa Mungu. Huko ndiko kunatoka ujasiri. Hajali sasa kwamba aliua mtu, kwa sababu aliposikia sauti ya Mungu, alipomuona Mungu, hiyo dhambi sasa ya mauaji haikuwa. Wakati mtu anapokutana na Mungu, anaposikia kutoka kwa Mungu, anapopata ufunuo, maisha yake yanabadilika, njia zake zinabadilika, kuwaza kwake kunabadilika, mtazamo wake wa mambo unabadilika. Sauti ya kutoka mbinguni. Sasa anakuwa mfanya miujiza, amira kuwaka. Sasa anakuwa kiongozi wa watu milioni 3. Hawajamchagua, hawajampatia kula, lakini amechaguliwa kutoka mbinguni. Amechaguliwa kwa ufunuo. Ameambiwa enda uwaambie na wana wa Israeli, uwaambie nimekutuma uwatoe nchi hiyo. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Naomba kwamba usikie sauti ya Mungu. Ukisikia sauti ya Mungu, Mungu atakuwa amekuinua. Ukisikia sauti ya Mungu, Mungu akiongea na wewe, ukipata ufunuo utakuwa mtu mwingine.
Biblia inazungumza kuhusu Isaya katika Isaya 6, na inasema mfalme Uzia alipokuwa hai. Hii ni matukio, ni marking of history, kwamba Uzia alipokuwa hai, wakati huo Isaya akifanya huduma alikuwa hajapata ufunuo wa Mungu. Na siku moja Isaya akiwa kwenye hekalu akimwabudu Mungu, Biblia inasema mbingu ikafunguka na akamuona Mungu. Akamuona Mungu amekaa kwenye kiti chake, na akasikia na akaona utukufu uliokuwa umejaa hekalu. Na yale aliona akasema, ole wangu mimi, maana leo nimekufa, leo nimeisha, maana mimi ni mwenye dhambi na ninaishi katikati ya wenye dhambi. Lakini pale Mungu akamtakaza, akambadilisha, na akasikia mbingu wakiuliza huko kwa hekalo ya mbinguni, ni nani tutakayetuma? Akasema ni mimi. Ana Isaya kuanzia siku hiyo wa huduma yake ya unabii ilibadilika, maana alisikia kutoka kwa Mungu, alitakazwa. Tukasema kwamba mwenye dhambi anapopata ufunuo anakuwa mtakatifu. Tena mtu anapopata ufunuo hata ngoja kuambiwa enenda, hata ngoja kuambiwa fanya kazi ya Mungu, anasikia sauti ikiuliza, ni nani atakayeenda, ni nani atakayezungumza? Panapo ufunuo pana kuishi, pasipo ufunuo pana kuangamia. Mtu aseme amen. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. What about Saul the apostle? Biblia inazungumza kuhusu huyu mtu muofu, mbaya, muuaji. Amesimamia Stefano auawe, lakini akienda Dameska kwa kazi yake ya kuua, Biblia inasema akiwa juu ya farasi, mwangaza ukampiga na ukapiga wote waliokuwa mahala pale, na akaanguka chini. Na alipokuwa ameanguka chini, akasikia mtu akimuita Saul, Saul. Akamuuliza, ni nani Bwana? Na Kristo akamwambia, ni Kristo unayemuudhi. Akamuuliza, nifanye nini? Akaambiwa, ondoka uingie mjini uonane na Anania, atakuombea, maana leo umepofuka. Atakuombea na akuambie mambo ya kufanya, mambo ambayo watu hawakuelewa. Hata Wakristo walishangaa waliposikia kwamba aliyekuwa anaua Wakristo sasa ni mmoja wa wahubiri. Kwa sababu gani? Alipata ufunuo, alipata maono. Hata anamwambia mfalme Agripa, yale ambayo niliona siwezi kuyaasi, the vision that I saw. Mpaka Agripa anasema, Paul, wewe ni wasimu. Haleluya kwa Yesu. Mtu akisikia sauti, mtu akiwa na ufunuo, maisha yake yanabadilika, yanashangaza watu. Muovu anakuwa mtakatifu, maana ana ufunuo. Njia za mtu zinakuwa nyoofu. Paul akawa mhubiri sasa wa Injili na mfanya miujiza. Haleluya, tumpe Yesu makofi. Wakati mtu wa kawaida amepata ufunuo, hawezi kuwa vile ambavyo alikuwa. Sina muda wa kuzungumzia kuhusu Gideoni, mtu aliyejificha huko akitengeneza ngano, amejificha Wafilisti, lakini malaika akamtokea akamwambia, ewe shujaa. Akamuuliza, Mungu ako wapi? Akamwambia, enenda. Na Gideon akashinda vita, lakini ni baada ya ufunuo. Praise the name of the Lord. Baada ya ufunuo. Na je, na Danieli alipopata habari kwamba watu watauawa, kaenda akawaambia wenzake, ombeni na mimi kwamba Bwana anipe ufunuo. Alipopata ufunuo, akapata ndoto ya Nebukadneza. Nebukadneza amesumbuka, lakini Danieli akapata ufunuo. Na siku hiyo alipofika mbele ya Nebukadneza, Akamwambia mfalme, uliota ndoto hii ukiwa kwenye kitanda chako. Akamwambia mpaka said. Na Biblia inasema mfalme Nebukadneza akatoka kwa kiti chake akapiga magoti mbele ya Danieli, akasema, wewe Mungu wako ndiwe Mungu. Na akaamuru kwamba nguo, mavazi, akaamuru zawadi mbalimbali Danieli apewe, na akamweka Danieli miongoni mwa wale viongozi waliokuwa juu. Na Danieli Babeloni aliishi maisha katika ikulu kwa sababu ni mtu aliyekuwa na ufunuo, ni mtu ambaye Mungu aliongea na yeye. Wangelijipata kwa shida, wangelimtafuta Danieli. Belteshaza anatetemeka, mkono umeandika ukutani. Mama yake anamwambia, katika ufalme huu kuna mtu ambaye anakuanga na ufunuo, miungu inakaa ndani yake, miungu inaongeaga na yeye, anaitwa Danieli. Na Danieli alipokuja, maandishi ambao wengine hawangeweza kusoma, Mene Mene Tekeli Parasini, akayasoma kwa urahisi. Kasema, mfalme umepimwa, umefunguka, ufalme wako umeisha. Danieli wote wakamuinamia. Praise the name of the Lord. Naomba uwe mtu wa ufunuo. Naomba ndugu yangu Mungu awe akizungumza na wewe. Naomba hata leo Mungu aongee na wewe. Ana wewe hautakuwa mtu wa kawaida. Wewe utapeana suluhisho ya mambo mengi. Wewe utakuwa na suluhisho ya familia yako. Mungu atazungumza na wewe kuhusu biashara yako. And God, Mungu atabadilisha hali zako. Where there is no vision, people perish. But where there is vision, watu wanaishi na watu wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. We are blessed of the Lord. Tumebarikiwa kwa sababu Mungu anaongea. Na naomba kwamba katika maisha yangu Mungu asikawahi kuninyamazia. How I pray kwamba Mungu katika maisha yangu, Bwana usikawahi kunyamaza. Siku zote Bwana zungumza na mimi. Siku zote Bwana nipe ufunuo. Kabla niondoke hapa, nina mambo mawili ya kuambia kwamba Mungu hujifunua kwetu kwa njia mbalimbali. Sitakuwa na nafasi ya kueleza sana, lakini wacha niwaambie njia hizi. Mungu huzungumza na watu wake kupitia kwa neno lake. Wakati neno la Mungu linazungumzwa, linasomwa na mtu, Mungu anajidhihirisha, Mungu anazungumza. Neno la Mungu ambalo anataka tulisikie linabadilisha, linakuwa lema, na Mungu anatusungumzia. Wakati unasoma neno la Mungu binafsi, and how I pray kwamba ndugu na dada yangu, kwamba utakuwa msomaji wa neno, because unaposoma neno Mungu anazungumza na wewe. Na kumbe ndio sababu shetani hatakagi tusome neno la Mungu. Kumbe ndio sababu shetani anatupa shughuli nyingi na tunachoka kila siku ili tusisome neno la Mungu, kwa sababu anajua tukilisoma neno la Mungu, Mungu atazungumza na sisi, maisha yetu yatabadilika. Kwa neno la Mungu tutapata suluhisho ya shida zetu. Kumbe ndio sababu shetani hataki wakati mwingine tuje katika nyumba ya Mungu. Kumbe sababu hiyo ndio inafanya shetani atupe shughuli nyingi wakati mwingine, na tuwe na sababu ya kutofika katika nyumba ya Mungu, maana anajua tutasikia neno la Mungu. Na neno la Mungu linasema kwamba mtajua kweli kupitia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndilo kweli, na kweli itawaweka huru. Tutafunguliwa kwa neno.
Wakati unapolisoma neno lako, unaposoma Biblia, Mungu anazungumza na wewe. Kuna wakati mmoja nakumbuka nilikuwa nasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19, na nikawa nasoma neno la Mungu na Paulo anasema, na matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya mwili anayahesabu ni usherati na uzinzi na nyimbo zinazoimbwa nyimbo baya na mambo ya aibu, ni tamaa mbaya, ni kuwa na matukano na machungu na hasira. Na anasema, na ninawaambia kama nilivyowaambia mbeleni, kwamba wafanyao mambo kama haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Na wakati huo nilikuwa nasumbuliwa sana na hasira. Nikasema, Mungu, mimi si msherati, mimi si mwabudu sanamu, mimi si mlevi, lakini kwa sababu ya hasira nitakosa ufalme wako. Nikafunga Biblia, nikaanguka kwenye magoti, nikamuomba Mungu, nikamulilia Mungu, nikamwambia Mungu, nifungue kutoka kwa hasira. Na Mungu akanifungua. Kumbe Mungu alinizungumzia kuhusu udhaifu wangu nilipokuwa ninasoma neno la Mungu. Labda mtu angeliniambia ningelikataa, lakini sasa hapa si mwanadamu anayezungumza na mimi, ni Jehova mwenyewe. God speaks through his word. Mungu anaongea kupitia kwa neno lake. Wakati tunalisikia, wakati unalisoma, God is speaking to you. Mungu huzungumza kupitia kwa sauti. Wakati mwingine ni sauti tunayoisikia kama jinsi unavyosikia sasa, na wakati mwingine ni sauti ndani yetu. Tunashindwa ni mawazo gani, ni fikira gani. Biblia inasema utasikia sauti ndani yako, utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii. Mungu huongea with that still voice, hiyo sauti nyororo, na anatuambia mahali ambapo anaenda, tunahitajika kwenda. Praise the name of the Lord. Na akizungumza mambo inabadilika. Petro na Yohana na Yakobo wakapanda mlima wa ugeuko na Yesu. Ghafla mambo ikabadilika, na sauti ikawaambia, huyu ndiye mwanangu. Na wakamuona Elia na Musa. And their lives were never the same. Maisha yao yalibadilika waliposikia sauti ya Mungu. Mungu anazungumza kupitia kwa ndoto na kupitia kwa maono. Na wakati tunapolala, Mungu ni wakati wake wa kuzungumza na sisi. Na ni vizuri kujiweka wakfu, kwa sababu hata kama tunalala wakati huo wa usiku, mambo yaliyofichika sana Mungu ayanafunua katika usiku wa manane. Mungu huongea usiku. Mungu huongea usiku. God speaks in the night kupitia kwa ndoto. Na ni vizuri kumuomba Mungu, leo ninapolala Mungu zungumza na mimi. Leo ninapolala Mungu zungumza na mimi. Leo ninapolala Mungu zungumza na mimi. Kuna wakati nimeota na ndoto hizo zikawa ni kweli, na Mungu akawa amezungumza na mimi. Kuna wakati ujumbe nimeupata ujumbe usiku na kuamuka. Nakumbuka wakati mwingine nimeambia mama, angalia ujumbe Mungu alinipa usiku. Nikiamuka nikiweka kalamu chini naandika kurasa 5 6, nashindwa haya ni mambo yanayotoka wapi. Mungu huzungumza usiku kwa ndoto. Pia Mungu huzungumza kwa maono. Wakati hata hujalala Mungu huzungumza.
Na ninaomba kwamba hivi leo tuamini kwamba Mungu huzungumza, na tuamini na tuanze kuwa na shauku kumuuliza Mungu, zungumza pamoja nami. Mungu huzungumza kupitia kwa wengine, kupitia kwa manabii, kupitia kwa watu wanapolizungumza neno la Mungu. Watu wengine wanaweza pata ujumbe na wakuzungumzie. Mungu huzungumza kupitia kwa malaika, anawatuma wanazungumza nasi kama vile walizungumza kwa Mary, kwa Manoa na kwa Gideon. Mungu anazungumza. Na niwaambie ndugu na wadada, sisi hatuwezi sema kama watu wa dini kwamba siku za miujiza zilipita, siku ambazo Mungu aliongea zilipita. Mungu wetu ni leo na jana na hata milele. Aliyezungumza siku hizo hata leo anazungumza. Aliyemzungumzia Musa hata leo anazungumza. Aliyemzungumzia Abrahamu anazungumza. Na Mungu wetu hana ubaguzi, hana upendeleo. Ni Mungu atakayemzungumzia yeyote ambaye atajiweka wakfu na ambaye ana shauku ya kusikiliza kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Bwana huzungumza. Tufanye nini tusikie kutoka kwa Mungu? Mambo kama manne ama matano. Jambo la kwanza, nyenyekea kwa Mungu. Mungu hazungumzi na watu wenye mioyo yenye kiburi na yenye kujiinua. God speaks, reveals himself to the humble. Ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mtu aliye radhi na kuelekezwa, Mungu atazungumza na wewe. Mungu atazungumza na mimi. Mungu anazungumza na wanyenyekevu, lakini huwapinga wenye kiburi. Mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye anataka kusikia Mungu anasema nini. Mtu mnyenyekevu ni yule anakuja kwa ibada akiuliza Mungu, unataka leo kuniambia nini? Nisikie. Ni mtu ambaye watumishi wa Mungu wakisimama mbele zake, wakuwe wakubwa wadogo, wanaume wanawake, ana moyo wa kusikiliza. Atasikia sauti ya Bwana. Jambo la pili, mtu ambaye Mungu atazungumza naye ni mtu mtiifu, an obedient person. Maana Mungu akiongea na sisi tukose kutii yale ambayo tayari ametuambia, hawezi kutupa ufunuo mwingine, kwa sababu hata ule ufunuo hautatusaidia. Hawezi kututumia ujumbe mwingine, kwa sababu ule ujumbe ataleta tena hautatusaidia. Lakini mtu akiwa mtiifu, Mungu ataendelea kumfunulia zaidi na zaidi. Wakati mwingine tumemuomba Mungu, Mungu zungumza, Mungu niambie, na Mungu anauliza, na yale nilikwambia umetimiza? Unataka mengine nikwambie? Lakini yale ambayo nishakwambia haujatimiza. Yale tayari nimekufundisha katika neno langu haujatimiza, lakini unataka nikuzungumzie. Obedience. Mungu anazungumza na wale ambao wanamtafuta, walio na shauku, wanaoliitia jina la Bwana. Mungu anasema niiteni, kama vile tumesomewa, nitawaonyesheni mambo makubwa msiyoyajua. I will answer you. Nitazungumza, nitajibu, lakini mtafute na uwe na shauku. Na ikiwa hakuna shauku, ikiwa hakuna ile hali ya kutaka kujua, kutaka kusikia kutoka kwa Mungu, mpaka unamwambia Mungu zungumza nami, mpaka unatenga wakati wa kuwa na Mungu hekaluni, unatenga wakati wa kuwa na Mungu peke yako, Mungu hawezi zungumza kwa sababu hakuna shauku, hakuna ile hali ya kutaka Mungu akuzungumzie. Nne, Kitaka Mungu akuzungumzie, weka njia zako kuwa safi. Mungu hawezi zungumza na mtu ambaye anashiriki dhambi. Anajua hii ni dhambi, lakini anashiriki dhambi. Njia zake ni mbaya, mazungumzo yake ni mabaya, moyo umechafuka, moyo umejaa uchungu, moyo una tamaa mbaya. Mungu anazungumza na watu watakatifu. Anamwambia Musa, vua viatu vyako, hapo ulipo ni patakatifu. Ndugu yangu na dada yangu pamoja na mimi, vua viatu vyako. Mungu azungumze na wewe. Weka mawazo mabaya chini, weka chuki chini, weka tamaa mbaya chini, weka uadui chini, weka hasira chini. Mungu azungumze na wewe. Vua viatu vyako. Kwa mtu anayetarajia, be expectant. Expect God to speak to you, and God will speak to you. Tarajia Mungu kuzungumza na wewe. Unapokuja na kuingia kwa ibada, tarajia kwamba Mungu atazungumza na wewe. Kuja nyumba ya Mungu ukisema, and today this is the day that the Lord has made. This is the day. Hii ndio siku Bwana amefanya. Hii ndio siku ambayo Mungu anaenda kuzungumza na mimi. Hii ndio siku Mungu atazungumza na mimi kuhusu jamii yangu. Hii ndio siku ambayo Mungu atanena kwangu kuhusu changamoto zangu. This is the day. Siku inapoanza, hata unapoenda kazini, sema hii siku Mungu atanena na mimi. Tarajia kumuona Bwana. Tarajia Mungu azungumze na wewe. Unapolala, tarajia Mungu azungumze na wewe. It is so exciting to have revelations of God and His power. Ni jambo la kusisimua sana kuwa na ufunuo wa nguvu za Mungu na ukuu wa Mungu na nguvu zake na neema zake na upendo wake. Kuwa na ufunuo wa mbinguni, kuwa na ufunuo wa neema ya Mungu, kuwa na ufunuo wa jinsi Mungu alivyo mkarimu. It is so wonderful, so exciting. It changes our destiny. Na wakati Mungu anapozungumza, tunapima yote aliyoyazungumza kwa neno lake. Tusimame zote mbele za Bwana. Kama kuna mtu ako nje abe waingie. Tusimame zote mbele za Bwana. We are standing before the Lord. Ndugu zangu na dada zangu, shauku yangu hivi leo ni hii, kwamba Mungu asininyamazie. Wale ambao mko katika ndoa mtaelewa hii kuliko wale ambao hawako labda na wenzao. Unahisi namna gani wakati mke wako amekunyamazia ama bwana yako amekunyamazia? How do you feel? Unahisi namna gani wakati mtu ambaye ni wa muhimu kwako, wakati mpenzi wako haongei na wewe? Hivi ndivyo ilivyo Mungu mpenzi wetu, wakati amehuzunika na haongei, hali zinakuwa ngumu. Tunahitaji kusikia kutoka kwa Mungu. Na tukiwa katika ibada hii, naomba kila mtu awe na shauku that every day God will speak. Mungu ana suluhisho ya changamoto zote tunazopitia. Mungu ana suluhisho ya maisha yetu.
Mungu ana majibu yetu. Mungu ana msaada wetu. Mradi tu tungemsikia, mradi tu angejifunua.